Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaelekea katika bara hili la Afrika, na ni kuhusu vurugu za uchaguzi zisizokuwa za kawaida ambazo zimetokea huko nchini Msumbiji. Lakini wakati huu inaonekana maandamano mitaani, lakini nini ambacho kinaendelea? Endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya kile kinachoendelea huko nchini Msumbiji. Vurugu za hapa na pale bado zingali zinaonekana mitaani. Polisi wa kuzuia ghasia wanaonekana wakiwa na mabomu ya machozi. Waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Ulaya wamebaini kubadilishwa bila sababu kwa baadhi ya matokeo katika uchaguzi mkuu wa Msumbiji, huku kukiwa na shutuma za mgombea mkuu wa upinzani kwamba serikali ilimuua wakili wake. Matukio hayo ya Jumanne yalikuja siku moja baada ya raia wa Msumbiji kukusanyika kupinga madai ya udanganyifu katika uchaguzi wa rais wa bunge wa Oktoba 9. Misheni ya uangalizi wa uchaguzi ya Umoja wa Ulaya EU EOM imebaini dosari wakati wa kuhesabu kura na mabadiliko yasiyo ya msingi ya matokeo ya uchaguzi katika vituo vya kupigia kura na ngazi ya wilaya, ilisema taarifa kutoka kwa uangalizi wa EU. Walizitaka mamlaka za uchunguzi katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kufanya kuhesabu kura kwa njia ya uwazi na ya kuaminika, kuhakikisha ufuatiliaji wa matokeo ya vituo vya kupigia kura. Katika video iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Facebook siku ya Jumanne, mgombea urais Venancio Mondlane alishutumu vikosi vya usalama kwa kumuua wakili wake Elvino Dias mwishoni mwa juma. "Huu ulikuwa ni uhalifu uliofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali. Hakuna shaka juu yake. Vikosi maalum vilimuua Elvino Dias," alisema Mondlane, ambaye alishutumu vikosi vya usalama kwa kumpiga risasi Dias mara 25. "Kuna gharama kichwani mwangu," Mondlane pia aliongeza. Dias ambaye alikuwa akijiandaa kuwasilisha kesi katika mahakama ya kikatiba kupinga matokeo ya uchaguzi wa mapema yanayoonyesha chama tawala cha Frelimo kikiwa mbele katika uchaguzi huo, aliuawa alfajiri ya Jumamosi. Alikuwa kwenye gari mjini Maputo pamoja na Paul Guambe kutoka chama cha Podemos ambacho kinamuunga mkono Mondlane. Walizingirwa na magari na wote wawili waliuawa kwa kupigwa risasi, mashahidi walisema. Kwa kuzingatia mivutano ya kijamii na ghasia zinazohusiana na uchaguzi zilizoshuhudiwa katika siku za hivi karibuni, EU EOM inasisitiza kulaani mauaji ya Elvino Dias na Paul Guambe, ilisema. Siku ya Jumatatu, Marekani ililaani mauaji ya Dias na Guambe, alisema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller. "Tunaungana na wito uliotolewa na vyama vyote vinne vya kisiasa vya kitaifa vya Msumbiji katika kuhimiza uchunguzi wa haraka na wa kina. Wale waliohusika na uhalifu huu lazima wawajibishwe," Matthew Miller aliongeza. Marekani ndio mfadhili mkubwa zaidi baina ya nchi mbili kwa Msumbiji, ikitoa msaada wa zaidi ya dola milioni 560 kila mwaka, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje. Umoja wa Afrika na mtawala wa zamani wa kikoloni wa Msumbiji Ureno pia wamelaani mauaji hayo. Matokeo rasmi ya uchaguzi yanatarajiwa nchini Msumbiji wiki ijayo. Mondlane mwenye miaka 50 aliwaambia wafuasi wake kutuliza taifa siku ya Alhamisi na Ijumaa ili kupinga kile alichotabiri kuwa matokeo ya uongo mkubwa. Siku ya Jumatatu aliitisha mgomo mkuu na alikuwa miongoni mwa kundi la waandamanaji katika mji mkuu Maputo ambao walitawanywa na polisi kwa mabomu ya machozi. Frelimo imekuwa madarakani tangu Msumbiji kupata uhuru wake kutoka kwa Ureno miaka 49 iliyopita. Rais Filipe Nyusi mwenye umri wa miaka 65 anajiuzulu baada ya mihula miwili ambapo mgombea wa chama chake Daniel Chapo mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kushinda uchaguzi huo. Vurugu za uchaguzi sio kawaida katika nchi ya watu milioni 35. Mwaka uliopita watu kadhaa waliuawa katika mapigano baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda kwa chama cha Frelimo kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea huko nchini Msumbiji. Ni vurugu za hapa na pale katika mitaa na polisi wakijaribu kutatua vurugu hizo, lakini pia Ni baada ya kifo cha wakili wa chama cha upinzani ambacho kimetokea Jumamosi ya wiki iliyopita, na ndiyo haswa kinachofanya vurugu ziendelee kuwepo katika taifa hilo lililo kusini mwa Afrika. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.